Kama ambavyo mnafahamu, jeshi la polisi lina jukumu kubwa la kulinda maisha ya watu pamoja na mali zao. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi, katika kutekeleza wajibu huo, tumekuwa tukifanya operesheni mbalimbali za kukabiliana na vitendo mbalimbali vya uhalifu. Kwa hiyo katika jitihada hizo, napenda niufahamishe kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limefanikiwa kukamata watu 9 ambao wanatuhumiwa kujihusisha na vitendo vya kusafirisha magendo. Tukio hilo limetokea tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 2:45 za usiku huko maeneo ya Shakani katika ufukwe wa bahari iliyopo eneo hilo. Askari polisi wakiwa doria katika maeneo hayo wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mjini Magharibi walikamata gari lenye namba za usajili Z947 KQ aina ya Fuso ambayo ilikuwa inaendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Salum Habuba Mohamed mwenye miaka 35. Huyu ni mkazi wa Bububu. Na baada ya gari hilo kukamatwa, lilipekuliwa na kukutwa ndani yake kukiwa na maboksi takribani 37. Na ndani ya maboksi hayo mlikutwa pia simu za aina mbalimbali za mkononi. Lakini pia palikutwa polo moja la sukari ujazo wa kilo 50, lakini pia kulikutwa na mashuka mawili. Ya gari hilo pamoja na dereva huyo pia kulikutwa na watu wengine kama nilivyosema watu 9, kwa maana ya kwamba dereva pamoja na watu wengine 8 ambao walikuwa katika gari hilo na mzigo huo. Na katika uchunguzi wa awali ilionyesha kwamba mzigo huo wa magendo ulikuwa unasafirishwa kutoka huku Unguja kwenda Tanzania bara kinyemela au kwa njia hizo za panya, ikiwa ni pamoja na kukwepa kodi za serikali. Kwa hiyo watuhumiwa wengine waliokamatwa pamoja na huyo dereva ni pamoja na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Yunus Hashim Ayubu, miaka 52, huyu ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Mchangani. Lakini mtuhumiwa mwingine ni pamoja na huyo Salumu Habuba Mohamed, miaka 35, Mshirazi, ambaye ni dereva wa gari hilo. Lakini mtuhumiwa wa tatu ni Hamisi Haji Faki, huyu ana miaka 35, ni Mshirazi na ni mkazi wa Mwera. Mtuhumiwa wa nne ni Maulid Chambuso Mwinyi mwenye miaka 29, Mshirazi wa Kombeni. Mtu mwingine ni Thomas Anthony Lumumba, mwanaume miaka 23, Makonde na mkazi wa Magomeni. Juma Yahaya Isa, miaka 40, Mshirazi na mkazi wa Mtoni. Mwingine ni Suleiman Isa Hassan, mwanaume miaka 32, Msukuma, anaishi Dimani. Ali Juma Musa, miaka 36, Mshirazi wa Kombeni. Na mtuhumiwa wa tisa ni Mohamed Yunus Hashim, miaka 17, huyu anaishi Mchangani. Kwa hiyo watuhumiwa wote hao 9 wapo mahabusu kwa ajili ya taratibu za kiuchunguzi, ikiwa ni pamoja na kujua uhalali wa mzigo huo ambao walikutwa nao, lakini pia kuweza kujiridhisha na kuchukua hatua stahiki. Sababu kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara kwa mara, kumekuwa na hili wimbi la baadhi ya wafanyabiashara kusafirisha mizigo zao kwa njia za panya kupitia hizi bandari bubu kutoka Unguja kwenda mikoa ya bara, na vitendo hivyo vinaikosesha serikali mapato, kwa maana ya kwamba wanakwepa ushuru, na wakati mwingine pia hivyo vitu inaonekana kuanzia kuingia labda nchini na kutoka vimekuwa havijalipiwa ushuru. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi ya pamoja na wenzetu wa mamlaka ya mapato au bodi ya mapato tunaendelea katika kulishughulikia hilo, na mwisho wa siku wahusika watafikishwa mahakamani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi waendelee kutupa ushirikiano wa kutupa taarifa za watu wanaofanya usafirishaji wa magendo au wanaosafirisha bidhaa hizo kwa njia za vichochoroni.
ili tuweze kuwakamata na kuchukuliwa hatua stahiki. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi ambao wanashirikiana na sisi kutupa taarifa. Kwa hiyo haya ni mafanikio ya taarifa ambazo tunapata kwa raia wema na kupelekea kuwakamata hao watuhumiwa wanaojihusisha na matukio haya. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mnafahamu, ya serikali ya awamu ya 8 ya inapambana kwa nguvu zote na vitendo vya makosa ya udhalilishaji. Kwa hiyo katika harakati hizo, na sisi jeshi la polisi kama wadau wakubwa au wenye jukumu la kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji vinashughulikiwa na kukomeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo katika harakati hizo ya jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi, siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka jana, tulimfikisha mahakamani mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Ngwali Hamisi Mwadini mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni Mtumbatu na ni mkazi wa Mbuzini. Tulimfikisha katika mahakama ya mkoa wa Zanzibar iliyopo Vuga kwa makosa matatu ya udhalilishaji. Kosa la kwanza likiwa ni la kumtorosha mtoto ambaye yupo chini ya uangalizi wa wazazi au walezi, lakini kosa la pili ilikuwa ni kubaka na kosa la tatu ilikuwa ni kumwingilia kinyume cha maumbile. Kwa hiyo shauri hili baada ya kusikilizwa katika mahakama hiyo ya siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu, mahakama imeweza kutoa hukumu na kumtia hatiani mshtakiwa huyo kwa makosa yote matatu. Na katika hatia hiyo aliyopatikana mtuhumiwa, mahakama imeweza kumpa adhabu ya kifungo jela cha miaka 40. Kwa maana ya kwamba kosa la kwanza amepatikana na hatia na kufungwa kifungo cha miaka 10. Kosa la pili la kubaka miaka 30 jela, lakini pia kosa la tatu la kuingilia kinyume cha maumbile miaka 30 jela. Kwa ujumla ukiangalia hapo ni miaka 70, lakini mahakama imesema atatumikia miaka 40. Miaka ile 10 ya kosa la kutorosha, lakini na miaka ya kosa lile la pili na la tatu, ile miaka 30 itatumika kwa pamoja. Kwa hiyo adhabu itakwenda kwa pamoja. Kwa maana hiyo adhabu atakayetumikia mshtakiwa huyu ni kifungo jela cha miaka 40. Mimi nishukuru mahakama kwa namna ambavyo kesi hii imeweza kusikilizwa na kuweza kumalizika kwa muda mfupi na haki kuweza kutendeka. Lakini pia niwashukuru wananchi ambao walikuwa ni mashahidi kwa kesi hii, ambao walitupa ushirikiano wa kuweza kufika mahakamani na kuweza kutimiza wajibu wao wa kutoa ushahidi na hatimaye mahakama na yenyewe kutekeleza wajibu wake. Ya makosa hayo au mshtakiwa huyu, haya makosa matatu aliyatenda katika tarehe kama ifuatavyo. Kwamba kosa la kutorosha mshtakiwa huyu alilitenda tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka jana majira ya saa 9:30 za jioni huko katika skuli ya Dr. Salmini Amour, ambapo huyu mtuhumiwa aliweza kumtorosha ya mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa skuli ya Dr. Salmini Amour ya iliyopo katika mkoa wa Mjini Magharibi na kwenda kumfanyia hivyo vitendo vya udhalilishaji. Lakini pia kosa la kubaka alilitenda tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka jana majira ya saa 6 za usiku, alimfanyia kitendo hicho cha kumbaka huyo binti huko nyumbani kwake kwa huyu mshtakiwa. Lakini kosa la tatu ili la kinyume cha maumbile alilitenda siku hiyo ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka jana majira ya saa 6:10 za usiku. Kwa haya matukio yote aliyatenda siku hizo na kwa nyakati hizo. Na kama ambavyo nimeeleza kwamba hayo makosa yote matatu alipatikana na hatia na kupewa adhabu hiyo kama ambavyo nimeitaja. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, katika mwendelezo wa kukabiliana au wa kupambana na matukio haya vitendo vya udhalilishaji, Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limemkamata na kumshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Hamis Nasoro Saidi mwenye miaka 25. Huyu ni fundi uashi na mkazi wa Karara, kwa tuhuma za makosa ya udhalilishaji pamoja na kuvunja nyumba za watu na kuiba. Na huyu mtuhumiwa tunaweza tukasema ni mtuhumiwa sugu kwenye matukio haya kwa sababu takriban kwa sasa hivi anashikiliwa kwa makosa kama matano ya kubaka pamoja na mengineyo ya udhalilishaji. Kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 za usiku huko maeneo ya Kwarara ya jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi lilifanikiwa kumkamata huyo mtuhumiwa niliyemtaja kwa jina hilo, ambaye anatuhumiwa kwa makosa takribani matano ya udhalilishaji ambayo ameyatenda katika maeneo tofauti tofauti na katika siku tofauti tofauti. Mbinu ambayo amekuwa akiitumia huyu mtuhumiwa katika kutenda makosa hayo, amekuwa kabisa akijua kwenye nyumba fulani kuna mwanamke anaishi hapo na labda huyo mwanamke hana mume au anaishi peke yake. Kwa hiyo anachokifanya huyu mtuhumiwa ni kwenda kuvunja nyumba hiyo na kuingia ndani ya nyumba hiyo na kumtishia ya mwanamke anayemkuta katika nyumba hiyo kwa panga na hatimaye kutimiza haja yake ya kumbaka na kufanya na vitendo vingine vya kihalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi baada ya kupata taarifa za matukio hayo yote, tuliendesha msako mkali na kufanikiwa kumkamata tarehe hiyo 25 Januari mwaka huu, na kwa sasa bado tunaendelea na mahojiano ya kina na kukamilisha taratibu za upelelezi ili tuweze kumfikisha mahakamani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii ya waomba wananchi ambao inawezekana wapo walifanyiwa matukio katika mazingira hayo na hawakuwa wametoa taarifa, basi mimi nipende kufahamisha kwamba mtuhumiwa aliyefanya matukio katika mazingira hayo tumeshamkamata. Ni vizuri wakafika katika vituo vya polisi ili tuweze kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtuhumiwa huyo kwa wale ambao walifanyiwa matukio hayo. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linamtafuta mmiliki wa gari yenye namba za usajili Z932 HL aina ya Alphard ambayo ni rangi nyeupe kwa tuhuma za kumshambulia askari polisi wakati akitekeleza majukumu yake ya kikazi. Ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 5 za asubuhi huko maeneo ya Kijichi Bububu yaliyopo wilaya ya Magharibi A, askari polisi mwenye namba H 1954 PC Ahmed wa kituo cha polisi Madema, wakati akiwa kazini akitekeleza majukumu yake, alikamata gari lenye namba tajwa hapo juu kwa makosa ya usalama barabarani, na baada ya kulikamata gari hilo alimwamuru na kumwelekeza dereva aendeshe gari hilo au alipeleke gari hilo kituo cha polisi Bububu kwa hatua za kisheria. Lakini jambo la ajabu, dereva huyo alikaidi na kuleta ukorofi dhidi ya askari huyo na matokeo yake na kumfanyia vitendo vya kumshambulia askari huyo na kumsababishia majeraha mwilini mwake, na dereva huyo alifanikiwa kukimbia na kutelekeza gari hilo. Kwa hilo gari lipo kituo cha polisi, nitaonyesha hapo, na jeshi la polisi tunaendelea kumsaka huyo dereva aliyefanya tukio hilo ama mmiliki wa gari hilo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumtaka mmiliki au dereva wa gari hilo akajisalimisha mwenyewe kituo cha polisi kabla hatujamfikia kumtia mbaroni. Na pia nitoe onyo kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto kufanya vitendo vya ujeuri pindi wanapokamatwa na askari polisi kwa makosa ya usalama barabarani. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria, na dereva yote atakaye kaidi au kumshambulia askari anapotekeleza wajibu wake, jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria. Watake madereva na waendesha vyombo vingine vya moto kuwa na ushirikiano na jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake.